Ukikaa na watu wanaoongelea maneno ya Mungu, watu wanaoongelea mipango, watu wanaoongelea kazi, watu wanaoongelea biashara, umekaa na watu wazuri. Lakini ukikaa na watu kazi yao ni kuongelea watu, kuongelea michezo, kuongelea music, kuongelea tu politic, hamuongei vitu ambavyo vinawaandaa, vinagusa maisha yenu ya kiuchumi au ya kiroho, yote ile, umekaa na watu wabaya. Nikuambie, maisha yako ya kesho inafanana na aina ya watu unaokaa nao leo. Kwa hiyo angalia tu yule rafiki yako, story gani mnaongeaga wakati wote? Kazi yenu tu kuchambua maisha ya watu ndo kazi yenu. Umefeli maisha, umefeli maisha. Achana na hao watu, achana na hivyo vikundi. Kaa na watu wanaofikiria kutoka kwenye hali mbaya. Hii umaskini tunatokaje? Hii shida tunatokaje? Lakini watu ni kudiscuss tu watu, yeah, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi. Oho, umefeli maisha, kimbia ule mtu. Mungu akusaidie sana, barikiwa.